Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wataalamu wa mipango na uchumi nchini kusoma vizuri mpango wa maendeleo ya taifa na kuhakikisha wanasaidia serikali ya awamu ya tano kutimiza ahadi yake ya kuwaletea mabadiliko wa Tanzania. Waziri Mwakyembe amesema hayo mara baada ya kufungua mkutano wa wataalamu na maafisa mipango kutoka wilaya na mikoa unaoendelea mjini Dodoma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Shaban Kwaka.
Akifungua mkutano huo wa siku mbili ambao utawapa fursa wataalamu hao wa mipango na uchumi nchini kuupitia na kuujadili kwa kina mpango huo ili wapate mahala sahihi pa kuanzia katika hatua za utekelezaji. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe kwa niaba ya Waziri wa Fedha amefungua mkutano na kuwaasa maafisa hao wa mipango kutumia utaalamu wao ili mpango huo uweze kuleta mafanikio.
Sasa hao watu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi, ndio wanaisaidia Tanzania sasa tuweze kufanikia katika juhudi zetu za kusukuma mbele gurudumu la taifa. Na sio hivyo tu, ni kwa sababu sasa tuna serikali mpya ya awamu ya tano na imeingia na huu mpango mpya, na baada ya miaka 5 wananchi wanaweza kuipima hii serikali vizuri sana. Ili tuweze kufanikiwa, lazima tupate msaada wa hawa wataalamu wetu wa planning.
Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Likwelile yeye amemtaka kila mtu kutimiza wajibu wake ili mpango huo uzae matunda.
Tunapoanza mwaka Julai 1, tuwe wote tuko pamoja, rasilimali zipatikane, kila mtu atimize wajibu wake na yale malengo tuliyojiwekea yaweze kufikiwa.
Dr. Likwelile akaenda mbali zaidi bila kuwaficha wachumi na wana mipango hao.
Na tumewa challenge kwamba watoke na kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kutekelezeka ili serikali ione namna gani tunasonga mbele baada ya kupitia mpango huu, hasa baada ya kupitia bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha.
Kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango nchini Florence Mwanri akawasihi manguli hao wa mipango nchini kusimama kifua mbele na kutambua dhamana walionayo katika kusimamia bajeti.
Wao ndio wasimamizi wakuu wa bajeti ya serikali, lakini pia wao pia ni wasimamizi wakuu kwenye miradi yetu ya maendeleo. Na ukumbuke kwamba serikali imepeleka 40% ya fedha zake kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hawa ndio wasimamizi wakuu wetu ambao tunatakiwa tuwape uwezo ili waweze wakasimamie vizuri ile bajeti ya maendeleo na pia wakasimamie mipango mizuri ya serikali ya mwaka ujao. Kwa hiyo leo tumewakutanisha katika masuala makuu manne. Kwanza tutawapitisha kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao unakusudia kuanza 2016-17 na utaisha 2025. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tunakwenda kuanza nayo mwaka ujao, na hususan masuala ya miundombinu wezeshi ili tuweze kuwekeza zaidi kwenye viwanda, lakini pia kwenye ujuzi wa rasilimali watu.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.